CCM na serikali yake naikumbusha kwamba duniani kote hakuna tiba ya jadi au tiba ya kisasa ina uganga wa maarifa ya kuondoa na kufuta umaskini. Kwa hiyo sasa, subra ya kiungo cha uchumi cha kusubiri kusema kwamba uchumi mpaka upevuke na ukomae ndio ruksa ya uhuru wa siasa huru itendeke na uhuru wa demokrasia huru ndipo uruhusike, hiki ni kitendawili. Sasa hata Amerika wana uhuru wa zaidi ya miaka 200 hawajafuta umaskini, uchumi wao huwa unapanda na kuteremka. Sasa sie Tanzania, ukisema kwamba Watanzania wasubiri milango ya uchumi ikomae na kupevuka, huo msimu utakuja lini na utafika lini? Hicho ni kitendo cha kudhuru na kudhurumu heshima kwa nasaha za mawaidha ya matumainio ya waasisi wa taifa hili. Ni kuwabeza, ni kumbeza Mwalimu na kumbeza hayati Karume, ambao walisema Tanzania, Zanzibar itakuwa ni nchi ya usawa, maridhiano na haki. Usawa, maridhiano na haki. Sasa huku kwetu tukazungumzia demokrasia na imetamkwa kila sehemu mpaka kwenye katiba. Lakini natoa tena rai, naomba wazee wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliotumika ndani ya nchi na wana dhamana za kuheshimika, kwa nini wanakaa kimya? Wanajitafutia dhambi ya kwenda jehanamu, wakati nchi wanakaa kimya, halafu kimya wao unakuwa kitanzi kwa haki za kizazi kipya na kwa urithi wa vizazi vya kesho. Hii ni dhambi. Sintowataja majina, lakini wajiulize. Wanasema tumemwachia rais, yakiharibika, kwa nini uwe kiongozi wa kusema acha yaende atakavyokuwa ni hivyo hivyo? Uzalendo gani? Uzalendo gani? Nakumbuka siku moja nilikuwa kivukoni, nilisema tulioharibu nchi hii ni sisi wenyewe. Wengine sasa tunataka kuwa kasuku madomo kaya, midomo ya udaku ya kunyoshia vidole. Lakini tulipokuwa kwenye vikao vya maamuzi, wangapi walikuwaga wana ujasiri wa kusema rais hilo hapana kwenye cabinet? Wangapi kwenye neki ya CCM walikuwa wanasimama wanasema hilo hapana? Mimi nilikuwa na ujasiri. Na nakumbuka siku moja nilikosana na wakubwa zangu, kaka zangu wako wamestaafu, wananiambia toka CCM, nikamwambia sitoki. Nashukuru sana Rais Mzee Mwinyi, alikuwa ananifahamu vizuri, alicheka kweli kweli, akasema huyo ndio Shibuda. Manake huwezi mtoto ana malaria unamletea maji ya machungwa na kumbe ana kisukari, simpe kwinini apone.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5, na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.